Sababu wanafanya hivi, jina waliokuwa nalo ndio wanaolingia, na ndio maana wanatamba mtaani, wanasema chochote tunaweza kukifanya kwa sababu sisi ni wananchi na hakuna mtu ambaye anaweza kutuhukumu kwenye nchi hii.
Wao wapo juu ya mamlaka, unakusudia hivyo?
Waulize wao wenyewe wanaosema mitaani kwa wanajitapa.
Unawasemea, ndio maana.
Na wao kuna kauli wanaitumia. Mzee wangu mwisho jana hapa amenambia. Anasema tutachukua ubingwa mpaka 2030. Ndio target yao wanasema. Unaona kanipa tano, hebu mulika hapa nanipa tano. Hey.
Na unaona hilo linaenda kutokea Mikoi?
Inawezekana. Kwa nini wasiseme 31? Kwa nini wasiseme 32? Kwa nini wagote 30? Maana yake kuna target na kuna sehemu wanaamini kwamba wao nguvu wanapata mpaka na 30.
Mikoi.
Salome, una haraka mama?
Sina haraka.
Shida nini?
Ni hoja.
Relax. Usiwe na pressure. Tuko kwenye nchi yetu huru, tunaongea na hatujavunja katiba. Wanaposema 2030 tutachukua mbingwa mpaka 2030, target yao nini? Kwa nini wasiseme 31 na 32? Maana yake na 30 kuna target ambayo wao wanaamini kuna nguvu wanaipata kutokea huko ambako wao wanakokuamini.
Nguvu gani?
Natakiwa niseme mimi naamini Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja alinipigia hadithi moja sana. Alikuwa na watoto watatu. Baada ya kuwa watoto watatu, yule mzee akanunua gari, Mungu alimjalia kidogo. Lakini kwa kadri maisha yalivyozidi kwenda, wale watoto wakawa wanatengeneza hisia kwamba japokuwa sisi baba ana mali, lakini kwa nini ana mapenzi na Kisugu? Fikra ya watoto ikaja, yawezekana Kisugu anapendwa kwa sababu alikuwa wa kwanza kwenye nini? Kwenye kuzaliwa. Wale watoto wakawa na uvumilivu na yale maisha ambayo wao wanaamini wanafanyaje? Wananyanyasika. Lakini iko siku akasema, vipi sisi mali hizi za kwetu zote, lakini sisi tunyanyasike? Mwisho wa siku akaenda kufanya maamuzi.
Simba mtaenda kufanya maamuzi magumu Mikoi.
Nimepiga hadithi Salome.
Hadithi inaendana na unachokizungumza na timu yako Mikoi, kwamba mmechoka.
Sisi tumekubali.
Tumekubali Yanga kuwa bingwa.
Tumekubali.
Mmekubali nini Mikoi?
Na tuko tayari kuendelea kukubali mpaka 2030 ambao wao wanafanyaje? Wanasema, kwa sababu tunaamini nazi haiwezi kushindana na nini? Jiwe.
Jiwe ni nani, nazi ni nani?
Yanga wanaweza wapi Mikoi nyie ambako mnashindwa sasa?
Wao ni wananchi, sisi si wananchi.
Nyie wenye nchi.
Tulia Salome, usitusemee.
Ndio mnavyosema Simba ni wenye nchi.
Wao. Na ndio maana rejea kumbukumbu ya mwaka jana. Walisema wafanyaje?
Hawachezi.
Mpaka nini kifanyike?
Viongozi watoke.
Walitoka kutoka?
Walitoka. Yanga wana nguvu kubwa kiasi hiyo Mikoi.
Ah, tulia tulia. Ndio wenye nchi. Ndio wananchi, jina lao wanaitwa nini? Anakosaje mwenye nchi kuwa na nguvu kwenye nchi yake? Anakosaje? Lakini niseme jambo moja tu. Kwenye imani ya Kiislamu, samahani kidogo kama nitakuwa nakosea, uko ushahidi wa wazi, Mungu anakiri, anasema hatomdhulumu mja wake kwa chochote atakachokifanya, kana kwamba kiwe kidogo misiri ya mdudu chungu. Maneno ya Mungu. Ogopeni sana jasho la mtu mnyonge. Ogopeni sana vilio vya watu wanyonge. Iko siku, iko siku aliyeumba mbingu na ardhi, wanyonge atawasikia na atawapa haki.
Ipo siku.
Leo hii ligi ya NBC imekwisha, lakini kuna mashabiki wanajitoa kuisapoti timu yao, wanazunguka usiku, wanazunguka mchana, wanazunguka na jua, wanazunguka na nini na mvua. Wengine wanapita mitaani wanaomba ili kuna namna ambavyo wanapata nafasi kwenda kuisapoti timu yao. Wanatafuta nini? Wanatafuta furaha. Wanatokea watu wachache 10 hawafiki, wanakwenda kupora furaha za watu.
Na mmoja wapo umepolwa furaha.
Mimi nimeporwa, wewe unayo furaha, unafurahi. Hongera. Si umekuja asubuhi mwandishi na maiki yako umeniambia Yanga bingwa, ukaruka sarakasi au kwa sababu nilichelewa kukurekodi. Hongera.
Na wewe mmoja wapo umekopa furaha.
Na jana umeniambia bwana, leo umeniambia pale. Mimi lazima ni upande kwa sababu wanatuthamini na gari wamenikodia.
Mikoi, moja ya kitu ambacho ulikizungumza ukasema hata ukiitwa mahakamani una ushahidi ya kwamba Yanga kustahili kuwa bingwa.
Upo. Kamati ya masaa 72 walithibitisha wakuthibitisha kwa press release, kwa barua kwamba lile Zanzibar ilikuwa goli. Walithibitisha wakuthibitisha?
Thibitisha.
Walimfungia mwamuzi wa kumfungia? Walimfungia kwa sababu zipi? Wewe unataka ushahidi upi Salome? Au kama unataka kwa Pilato twende. Guys, tumeporwa ubingwa.
Mmeporwa ubingwa Simba.
Niwapongeze wana Simba, wamekuwa wavumilivu, wameisapoti muda timu yetu kwa wakati wote, na niwaambie wachezaji wa Simba wapaswi kuinamisha vichwa chini, wao ni washindi. Na katika muda ambao wana Simba niwaambie, wanahitaji kuonyesha mapenzi makubwa na timu yao katika kipindi hiki, katika kipindi ambacho wanahitajika kusapoti kwa 100% ni kipindi hiki. Watu wenye uelewa ni akili timamu wanajua kwamba haki ya Simba imedhulumiwa katika mpira wa nchi.
Mikoi, mmekosa ubingwa.
Niwapongeze sana CRDB, NBC, umekuja kudhamini ligi, ligi imesimama katika mstari. Nitakuwa mchoyo wa fadhila mimi binafsi kama Kisugu kama nitakosa kuwapongeza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwangu naamini bado wanasimama katika standard yao na bado wanapita kwenye njia zao. Niwapongeze sana bodi ya ligi na baadhi ya kamati. Mimi naamini wamekwenda kusimama kwenye nini? Kwenye mistari ili kuhakikisha haki ya msingi inafanyaje? Inapatikana. Niwapongeze baadhi ya waamuzi, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini nichukue nafasi hii kuwalaani baadhi ya waamuzi waliokwenda kutengeneza taswira Simba kukosa ubingwa kwenye nchi.
Unawalaani Mikoi. Makosa ya kibinadamu lakini.
Yuko mdogo wangu hapa namwangalia anaumia, usiumie. The football.
Mikoi,
Ligi ya NBC wana Simba imekwisha.
ligi imekwisha NBC.
Kilichopo mbele yetu ni kwenda kwenye fainali ya CRDB Federation Cup.
Mikoi, kabla mjenda kwenye fainali ya CRDB, au wapongezi Young Africans sasa kwa kubeba ubingwa.
Siwezi kumpongeza mtu tapeli, nisiwe mnafiki.
Yanga amekuwa tapeli.
Kuna kijana wenu kule.
Siwezi kumpongeza mtu mporaji mali za haki za watu, siwezi Salome. Mwaka jana mimi nilisema ubingwa wa Yanga una mashaka, na nikaja na hoja, ndio timu pekee mwaka jana kadi nyekundu mbili zimefutwa, amefaidika nazo. Mwaka jana kadi ya Prison imefutwa kafaidika Yanga. Mwaka jana kadi ya Coastal Union imefutwa kafaidika Yanga. Maana yake ubingwa mwaka jana Yanga amefaidika kwa makosa ya kibinadamu ya waamuzi waliokwenda. Wai bingwa huyu kila siku ana makovu? Kwa nini bingwa huyu kila siku ana mashaka? Nani anakataa mwaka jana Yanga kufaidika kwa makosa ya waamuzi? Nani? Nani anakataa mwaka jana kadi mbili hazikufutwa za nyekundu kwa ajili ya Yanga? Nani? Aje.
Kule amefurahia sana jana Mikoi, hata yeye Shabalala uliona hadi meneja wake ameangusha machozi kwa furaha. Kombe amelimisi misimu minne mfululizo, kamia upande wa pili kanyanyua kombe.
No comment. Ungeanza kuniuliza wakati kwa captain wa Simba alinyanyua makombe mengi, kwa nini kuja kuniuliza kombe moja wakati yuko kule?
Sasa furaha ilikuwa nao baada ya
Basi kama furaha sawa, wacha aendelee na furaha yake. Lakini mimi naamini kwamba mataji na makombe alianza kunyanyua toka yuko Simba, kwa sababu ameitumikia Simba takriban miaka 12 akiwa captain na amebeba makombe mengi, na kuna kombe alilibeba akiwa Simba ni zuri sana, ambayo sikumshuhudia meneja yake kulia. Tunawafunga Yanga Kigoma, Shabalala yuko ndani hiyo.
Meneja kulia.
Wewe ulimwona meneja kalia? Niseme no comment.
Mikoi, jana kuna tukio limetokea, sasa hapa tuzungumze kimpira. Pacome Zouzoua kwenye mchezo wao wa Yanga dhidi ya JKT kuna foul ambayo alichezwa ambayo inaonekana kama ni mbaya sana. Hebu zungumza kwenye hili kidogo, uliliona lile tukio Mikoi, unasemaje wewe?
Mimi nimepata faraja kwa namna ambavyo sisi tulivyoporwa ubingwa. Sikuumia, niseme ukweli. Namna ambavyo tulivyokosa ubingwa, mimi sikuumia.
Kwenye ile tukio la jana.
Lakini kwa namna ambavyo lile tukio nilivyokuja kushuhudia la Pacome niliumia. Wallahi nimeumia. Mimi naamini Pacome ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Sifa ya mwanadamu, ukishuhudia mwanadamu mwenzio kapata tatizo, sio kufurahia, ni kumwombea.